Mtume alayhi salatu wassalamu akiwa machozi yanamtoka, analia, sauti ya kulia pia haitoki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mashtaka yake na kuyaelekeza kwa yule ambaye ameiumba dunia. Akatoa mashtaka yake na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa kazi hii, akiwa amenyosha mikono yake akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ilaika ashku dhafa quwwati, ewe Mola wangu, ninalazimika kushtakia udhaifu wa nguvu zangu, nimekuwa dhaifu, hawa washanipiga kiasi hiki. Ashku ilaika dhafa quwwati wa qillata hilati, na mbinu zangu zimekuwa chache, kila mbinu ninayojaribu kuifanya kwa kazi ulionipa inafeli. Hawa watu wananipiga kiasi hiki, nimetoka Maka wananipiga, nimekuja Taif ninapigwa kiasi hichi na sikumpata hata mtu mmoja wa kuniamini. Qillata hilati, ewe Allah, mbinu zangu zimekuwa ni chache, ninaomba msaada wako Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa amepigwa sana, analalamika, anaambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa hawani ala nas, ninashtaki kwako udhalili wa watu. Kwa watu nimekuwa dhalili kiasi ambacho hata mkichaa kwao wana thamani kuliko mimi. Ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa huruma, mwenye kuhurumia waja wako. Ya arhamar rahimin, anta rabbul mustadhafin, wewe ndiye Mola wa kila anayedhalilishwa, wewe ndiye Mola wa wanyonge. Rabbul mustadhafin, Mola wa wanyonge ni wewe, na wewe ni Mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, na mimi ndiyo Mola wangu. Kama wewe ni Mola wa wanyonge, na mimi ndiyo Mola wangu. Ila man takilni, Allah, unaniachia nani? Ni nani unaniachia mpaka nilikuta yote haya? Ila man takilni, ila baidi yatajahamuni, unaniacha mbali watu wanifanye wanavyotaka. Au ila aduwi malaktahu amri, au adui yangu ndiyo umempa nafasi ya kunifanya anavyotaka. Allah, adui wangu ndiyo umempa amri yako, ya amri yangu, jambo langu umelimilikisha kwa adui anifanye anavyotaka yeye adui. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, wacha nikute kama hayanipati haya kwa sababu umenikasirikia, wacha nikute yanayonikuta, wacha nikute. Ninachoogopa ni kwamba yasijekuwa yananipata haya kwa sababu wewe umenikasirikia Allah, lakini kama yananipata wewe umeniridhia, wacha yanikute. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa yananikuta haya na yananikuta na wewe hujanikasirikia, ni mitihani yako tu Allah subhanahu wa ta'ala, wacha yanikute. Walakin afaituka, lakini msamaha wako Allah hiya ausau minni, msamaha wako ni mpana, ninauomba, naomba unikinge na hawa watu. Watukufu Islam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema maneno haya akiwa anavuja damu kila sehemu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah, a'udhu binuri wajhika, ninajikinga na nuru ya uso wako, alladhi ashrakat dhulumat, nuru ambayo imeondoa giza lote katika maeneo yote, wa aslahat amru dunya wal akhirah, wa salaha alayhi amru dunya wal akhirah, na nuru ambayo imekuwa ni sababu ya dunia na akhira mambo yake kutengamaa na kufanikiwa mambo ya duniani na akhira. Ninajikinga kwako Allah na nuru hiyo, min antunzila biya ghadabuk, kuja kuteremkiwa na hasira yako, au yahilla alayya sakhtuk, au hasira zako na chuki zako zikawa zimehalalika kwangu. Lakal utba hatta tarda, sitaache kukulalamikia Mola wangu mpaka pale utakaporidhika. Wacha nikute haya, lakini kama umenikasirikia sitaacha kukulalamikia Allah mpaka utakapokuwa ni mwenye kuniridhia. Wala haula wala quwwata illa bik, wala hakuna mwenye uwezo wala mwenye nguvu isipokuwa ni kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini ananikuta haya kwa sababu wewe umewapa nguvu waja wako wanifanye hivyo. Watukufu Islam, Haya ni maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ngumu kama hii. Amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah la yahjubu abwabuhu, milango yake wakati wote iko wazi, haifungwi. Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuokoa Yusuf wakati alipotupwa katika kisima, Allah huyo aliyemuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye yule ambaye alimuokoa Ibrahim wakati alipotupwa katika moto. Allah huyu ndiye aliyemuokoa Yunus wakati alipomezwa na samaki. Allah huyu ndiye aliyemuomba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Unadhani kiumbe huyu bora kuliko viumbe vyote akiyaomba maneno haya ni kitu gani kitatokea?